Masomo mawili, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:15 mpaka 21 na kitabu cha Waefeso sura ya 6 kifungu cha 11 hadi 13. Wapendwa, karibuni. Ningependa tushiriki kwa neno wakati huu lililo na kichwa The Wrong Spirits. The wrong spirits, zile nguvu zisizo halali, zile nguvu zisizo halali. Na ninajua katika hali hiyo wengine tunajiuliza ni nguvu gani hizi? Labda nitataja nguvu kwa nafasi tatu ama nne tukaweze kuelewa, na haswa tunapoelewa tuepukane nazo. The wrong spirits. The wrong spirits ni zile ambazo ni negative influences that can affect a person or a place. Yaani zile nguvu za kinyume cha mapenzi ya Mungu ambayo inaweza kukudhuru wewe ama mahali, iwe nyumbani, iwe kanisani, iwe shuleni, iwe mahali popote. Ndio wakati mwingine unaona hata katika shule zetu kama kuna nguvu za aina hiyo, kuna watoto wanapakana, kuna watoto wanashikwa na vitu vingine visivyo. Those are caused by wrong spirits. Na kwa hivyo ningependa tutaziangalia, tutaangalia kwa ufupi tuone vile mambo haya yanakuja. Wakati mwingine yanakuja kwa njia ambayo wewe hujui. The wrong spirits are the power that can lead a person or an organization away from God. Ni zile nguvu ambazo zinaweza kuongoza kikundi ama mtu mbali na Mungu. Wengine mmekumbuka yale ambayo yamefanyika katika Shakahola, mambo ambayo yatakuruta mtu akaweze kuwa mbali na Mungu. Wengine mnaona watu wengine wanasema tunapaa na wanajiweka mapawa, the feathers, wanasema tunapuruka tunaenda. Nguvu zile ambazo zinafanya mtu anakuwa mbali na Mungu, kwa sababu Mungu si mjinga akakupa miguu na mikono, si mjinga akakufanya usiwe ndege ya kuruka, ya kuruka. Mungu sio mjinga wa kufanya jinsi ulivyo, na alijua ana nafasi ile ambayo amekupa, uwezo ule ambao amekupa, ili ukaweze kuonekana wewe ni mwanadamu. The wrong spirits are those unclean ones that can possess a person, leading the person into acts or speeches that cannot please God. Yaani ni zile nguvu zinaingia kwa mtu ili matendo yake, makusemi wake, vitu vile ambavyo anafanya vikaweze kuwa kando na mbali na Mungu. Na kwa hivyo huenda ukafikiria labda mambo haya yako kwa mwingine, huenda ikawa karibu na wewe, kwa sababu utayaona kwa usemi, utayaona kwa matendo, utayaona kwa kutembea kwako, utayaona kwa vitu ambavyo viko karibu na wewe. Those are wrong spirits, zile ambazo zinaweza kukupa wewe nguvu ya kuweza kusema mambo ambayo hayafai. Ndio naona wakati mwingine nampa hata kama ni mtoto courage ya kuzungumza yale anaweza kuzungumza, mpaka unashangaa huyu ni mtoto wa miaka hii na anasema haya. Zile nguvu. The wrong spirits are the power that oppose and seek to harm a person and corrupt the thoughts of that person. Yaani ni zile ambazo zinatafuta tu kuweza kufanya akili ya mtu huyo Iwe ile ambayo imetekwa nyara kiasi ya kwamba vitendo vyako hata vinakutupa mbali na Mungu, mpaka watu wanashangaa, huyu ni mtu wa aina gani? Those wrong spirits can make you neglect your God, your maker. Inaweza kukufanya wewe ukaweze kumkataa Mungu muumba wako. Paulo alisema wakati mmoja ya kwamba watu hawa wanamkataa Mungu hata kwa maneno yao na acts, matendo yao. Matendo yao. Unaposoma kitabu cha Warumi sura ya 2 inasema vizuri, ni sura ambayo ina maneno ambayo inazungumzia yale ambayo yanaweza kufanya mtu akaweze kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Nataka niangalie kwa urahisi kabisa, nimesimplify ili uweze kuona roho ya aina gani, na uangalie roho hii labda iko ndani yako. One spirit inaitwa the orphan spirit. Orphan spirit. Orphan ni mtu aina gani? Yatima. Roho ya yatima inaweza kuwa kwa mtu. Mtu mwenyewe si yatima. Mtu mwenyewe ana wazazi. Mtu mwenyewe ni mtu amekomaa. Lakini roho ya yatima, the orphan spirit, imekaa ndani yake. Na ninyi mnajua jinsi yatima huwa anafikiria. Unajua attitude yake iko fixed, ya kwamba hata mimi sijui kama leo nitakula, kwa maana amezoea kunyimwa. Yatima. Hata kama mimi sijui kama nitakaa na wengine kwa meza, kwa maana anajua wakati wanaweka chakula kwa meza wananituma mimi niende niangalie ng'ombe. Sasa roho amefuma. Praise God. Tuko pamoja. Ile roho kwende ikawa ndani yako. Yaani katika hali ya wewe kufikiria tu mambo ya kunyimwa, mambo ya kufikiria vitu hivi sijui kama nitakuwa nayo, mambo ya kufikiria haya ni ya wengine, hivi ni vya wengine, the orphan spirit. Na hiyo kitu inaweza kukuzunguka kiasi ya kwamba ujinyime yale ambayo ni yako, kwa maana wewe umekaa, unajua yatima anakaa tu, mkono huo wapi? Kwa siafu. Mkono za kurusia, kurusaia. Mkono yake iko kwa siafu. Yaani wewe hutamani mambo mazuri, wewe hufanyi bidii kwa mambo mazuri. Unasema hata nikifanya hivi nitachukuliwa, hata nikifanya hivi sitapata. The orphan spirit inaweza kuwa ndani ya mtu, na hiyo iko na hizo characters vile ninavyokuambia. Mtu anafikiria tu, mimi hata wakati wanasema vitu vimepotea hapa, watasema ni mimi. Vitu vimepotea hapa, anaona tu sasa hiyo anaanza kusema si mimi, na mtu hajasema ni yeye. The orphan spirit. You are always suspecting yourself. Unafikiria mambo mengine. Hii roho inaweza kudeny mtu Mkristo, mtu mzuri tu, mambo yale ambayo ni rightfully yake. Yeye anajiona tu kama ako mbali na Mungu. Sijui kama Mungu anaweza kusikia maombi yangu. Sijui kama Mungu anaweza kusikia kilio changu. Na Mungu naye anasema wale wanayoniita kwa ukweli nitaitika na nitawaonyesha mambo makuu. Wale wewe ukiwemo. Lakini wakati mwingine tunajiweka kwa hali ya roho yule ambaye anaotufanya Anaita wote watoto wangu. Ukisoma kitabu ya Yohana sura ya kwanza kifungu cha 12 kinasema wote waliomkubali, John chapter 1 verse 12, wote waliomkubali aliwapa kibali cha kuitwa nani? Wana wa Mungu. You are a child of God. You belong to God. Mungu hana wajukuu. Mungu hana vitukuu. Mungu hana mjomba. Mungu hana shangazi. Mungu ana watoto. Na wewe ni mmoja wao. Wewe ni lazima ufai katika hali ya kujiona kama wewe ni orphan, yatima. Baba yuko na baba ni baba wetu. Bwana asifiwe. Nafurahia sana wakati mwingine nikiimba Injili 178. Ninasema baba yangu ana mali nyingi. Baba yangu ana mali nyingi. Na wewe ni mwana wa mfalme. Wewe ni mwana, si mjukuu wa mfalme. Wewe ni mwana wa nani? Wa mfalme. Na yale ambayo mfalme ako nayo, hiyo ni yako. Amen. Lazima uyanyakue. Kwa maombi uyadai. Kwa imani uyadai. Kwa maana imani inafanya yote yawezekane, hata yale ambayo haujui. Lazima you run away from the orphan spirit. Uweze kukimbia mbali na roho ya uyatima. Number two, another spirit which is dangerous is a spirit of deception, deceptive spirit. Roho ile ambayo imejaa uongo, hakuna ukweli ndani yake. Roho ile ambayo inakupa tu mambo yote ni yale ya kukanusha, the negative influence, the negative force, ile ambayo inaendelea tu kukua ndani yako. Roho ile ambayo haikupi ukweli, kwa maana hujui yale ambayo ni ya kweli. Neno ambayo linafanya tu ukae kama yule ambaye hujui nini inavyohitajika kufanya. Kumbuka yale ambayo yalimfanya Eve na Adam wakaweza kukosa baraka, wakafukuzwe kwenye mahali walitengewa. Kada nzuri ni kwa sababu ya the spirit of deception, the deceptive spirit. Kwa sababu yule ambaye ni Mungu alipokuja alisema, Mungu alisema, Mungu alisema msikule miongoni mwa hayo matunda, naye akafikiria anafanya yale ambayo ni haki, kumbe anampa yule ambaye atampa roho ya uongo. Roho ya uongo. Unaposoma Biblia kitabu hicho cha sura ya 3, kitabu cha Mwanzo, kuanzia penyewe, unaona jinsi roho hiyo ilivyoingia huyo ambaye aliruhusu imuingie Eve. Na hata akasema, alisema hivyo, wala hata tusiangalie, tusikuze. In fact, unaongezea mambo mengine, the deceptive spirit. Hii inafanya Mungu akunyime yale ambayo amekuandalia. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingi unapoenda kando na kinyume cha mapenzi ya Mungu, kiri kwake kwa kweli. Mwambie Mungu nimekosa. Mwambie Mungu nimekosa. Isaya alijiona kwa nyumba ya Mungu. Unaposoma Isaya sura ya 6, anasema sasa nimeona utukufu wa Mungu, lakini mimi nina midomo iliyo chafu na nimeona utukufu wa Mungu. Na alipoomba hivyo, Biblia inasema alitakaswa ili ulimi wa uongo ukatoka ndani yake, ulimi wa kupotosha ukatoka ndani yake, ulimi wa hali ile ambayo si nzuri ukatoka ndani yake. Unajua ile roho inaweza kuwa ndani yako, roho ile ya kumfanya.
Kutoka kwa Mungu. Wafikirie sasa, sijui kwa nini nakuja kanisa. The deceptive spirit. The spirit of deception. The spirit of deception ilitembea kwa Eve kiasi ya kwamba hata aingize ndani mumewe, na ikawa hivyo, na mwishowe mambo yakasambaratika. Wakaanza kugundua ya kwamba hawana nguo, licha ya kuwa kwa hali hiyo kwa muda ule Mungu amewaweka mahali hapo. The deceptive spirit inakufungulia mengine yale ambayo si mema. The deceptive spirit inangoja hata umetoka tu kanisani na inakupa maneno ya kukuumiza, maneno ya chuki, maneno isiyo nzuri. The deceptive spirit iliingia kwa Ayubu. Ayubu alipokuwa sasa ameenda kwa kusali, kumbe yule ambaye ni wa uongo wake ametembea na yeye, na hata akaenda kuomba ruhusa kwa Mungu. Mungu akampa ruhusa, na yale yalifanyika, mnajua, kama Ayubu angekuwa na imani na kuwa na mizizi ya kusimama, yeye angekuwa na baraka mwishowe jinsi yalivyokuwa. The deceptive spirit inakuondoa kwa Mungu. Ile roho ya uongo inakutoa kwa Mungu. Maana Yesu alisema hao wana uongo na uongo kama wa baba yao, kwa maana baba yao amekuwa muongo tangu ulimwengu uzaliwe, tangu ulimwengu uumbwe. Hebu tuangalie, tuwe chonjo kwa hii roho ya uongo inayoweza kuingia ndani na ikaweza kukutupa uwe mbali na Mungu. It is a wrong spirit. Praise God. Take care of the orphan spirit. Take care of the deceptive spirit. Take care of the third spirit, which is called the spirit of worry. Roho ya hofu. Roho ya hofu. The spirit of worry. No wonder Yesu mwenyewe akasema, msihofu kwa jambo lolote, kwa maana hata ndege wa angani hawalimi, lakini nawalisha na wavalisha. Lakini hii roho ya wasiwasi ya hofu inapokujia wewe, mara nyingi unafikiria mambo nyingine. Mimi nilikuwa na nyanya yangu mmoja, wakati mwingi alikuwa kusema statement hii, wakati mnaingia kama wajukuu, na huyu mjukuu wangu atakula nini? Mjukuu wangu atakula nini? Lakini cha ajabu, enda kwa hiyo nyumba jikoni ya nyanya, utaona nyama iliyokaushwa iko kwa nyumba, ingine iko kwa kibuyu, elimu ningyo yayile. Lakini neno la nyanya linasema, we wajukuu wangu watakula nini? Spirit ya kuweza kukosa kukubali ya kwamba yale ambayo nimepewa ninaweza kushare na wengine, ninaweza kushare na wengine. Na utaenda kwa hiyo ningio kama anapakua, mara nyingi hiyo ningio italia. Wewe ukisikia sauti hiyo utafikiria imeisha ndani, wacha mgeni mwingine aingie. Chorus ni ile ile, mgeni atakula nini? Wanaenda kwa ile ile kibuyu na ile mkango inalia tu. Wewe unafikiria sasa imeisha kabisa, wacha mgeni watatu aingie. Wakati huo that very pot haiishi. Lakini that spirit of worry imeingia nyanya tu, anasema wageni wangu watakula nini? Unajua hali hii inaweza kuingia kwa maisha ya Mkristo. Wewe mara nyingi hata challenge ikija unalia, una hofu, hujui mahali unaweza kukimbia, kwa sababu wewe katika hali hiyo umejiwekea that spirit of worry. It's a wrong spirit. Praise God.
Amen.
Ni roho hiyo ambayo lazima tumkatae.
Muingia mtu wengine walikuwa naona anapotoka akienda kwa safari, angependa akutane na kama ni mtu wa kike. Akiwa amekutana na mtu wa kiume, hata anaweza kurudi nyumbani, sema safari yangu hata mahali naenda hapo ni mbaya. Amen. Na ndio sababu wengine walikuwa wanajifanya ametuma mtoto msichana, sema nyanya, kimbia kwa fulani uangalie kama yuko. Na unajua hana neno na yeye, ana time wakati kanatoka huko kanaleta report, anatoka kwa nyumba. Nyanya umemkuta asante, enda nyumbani, wacha niende nimpitie. Haendi kwa huyo mtu, yeye amefikiria wari yake imetoka. Sasa ataenda safari yake, atapata zile ambazo anatafuta. Yeye atafanikiwa, yeye atafaulu, yeye atarudi salama. Hakuna kitu kitafanyika njiani. The spirit of worry, roho ya hofu, roho ya hofu wakati mwingine na kujibu. Wakati mwingine mtu ana hofu, sijui leo niende kanisa, sijui leo nikae nyumbani. Roho ya hofu, roho ya hofu inakufanya hata participation yako kanisani inakuwa hapo. Mimi huwa nasema nashukuru Mungu kwa mlinzi wetu Robert, PC wetu wa General. Wakati mwingi anasisitiza vitu hapa, na hasa mambo ya welfare. Mambo ya welfare. Anafika wakati mwingine anasema labda ulegeze kamba kwa fungu la kumi. Na Pastor Benson naye akija na fungu la kumi anasema ni lazima. Praise God. Kwa sababu hiyo itakuletea tena baraka. Mambo ya welfare inakuletea baraka, na tena fungu la kumi inafanya nini? Inakuletea baraka. Hofu iondoke. Tungependa tuwe wale ambao tunajua nataka nizoe baraka za Mungu. Sababu Mungu naye anasema kwa fungu la kumi ya kwamba leta fungu la kumi na mimi nitafunga njia za adui, njia za those wrong spirits, njia za roho wa hofu, ili ukaweze kuwa yule ambaye umekaa kwa nyumba yako, mahali kuna chakula, mahali kuna raha, mahali kuna sifa, kama vile tumesifu kwa kanisa hili. Praise God. Wakati mwingine mimi nashukuru hata vile mlinzi Mama Mary anasema kwa mambo ya YouTube, unakaa chini unaona tu vile vinatiririka na unakaa ni kama tayari uko kanisani, hata hujatoka kanisa, kwa sababu ya hali ya ushirika ambao tuko nao, na ushirika huu unaambatana sambamba na matoleo yetu, unaambatana sambamba na welfare yetu. Hata Yesu alipoambia watu watoe na fungu la kumi, alipofika mahali alisema basi na mimi ni take care of your welfare. Kaa kwa makundi, watu wakule, hata wanakula mpaka vinabakia. Amen. Kama jana tulikuwa hapa kwa welfare na tukafika mahali wakasema kaa sasa munywe na mkule. Tulikula mpaka vikabaki. Si vilibaki wapendwa? Tulikula mpaka ikabaki. That is welfare. Welfare is very key, ni ya muhimu. Please, hizi minimum shilingi 3,000. Usiangalie kama ni mzigo. Angalia kama ni furaha. Angalia kama ni furaha ya kuweza kushiriki na wengine, vile Dorcas alivyoshiriki na wengine, Tabitha, na akasema hata na mimi ni husika. Na unajua unapofanya hivi, wakati unapata tabu, umlilie Mungu, umwambie yale ambayo umemfanyia, itakuwa license yako ya kukuongezea miaka. Praise God. Hezekia wakati alitani kwa Mungu hakumwambia yale ambayo hakufanya. Hezekia alipoenda kwa Mungu alimwambia Mungu yale ambayo alimfanyia, na akamwambia, kumbuka Mungu, nimefanya hili, nimefanya hili, na Mungu kisha akamuongezea miaka. Wacha tuondoe huyu roho wa hofu. Let us part from the spirit of worry, the spirit of fear, the spirit of Kiko hapa na hutaki kujipakulia. Phobia wakati mwingine ni ile hofu ambayo inakufanya ujinyime mwenyewe. Uko navyo, una maziwa na unataka kunywa strong tea. Wewe umewahi kuona watu kama hao? Ako na maziwa, anasema itaisha. Hata aende auze. Phobia ni ile ambayo uko na mayai, kama wakati ule wetu wa tukiwa wadogo, unauza mayai unaenda kununua Treetop. Treetop. Hii usiende kwa supermarket utafuta Treetop, haiko. Ilikuweko wakati wetu. Umeuza nini? Yai. Hata mayai 5 ili ukanunue nini? Treetop. Naona value ya mayai na value ya Treetop. Na hiyo Treetop unajua tulikuwa tunaweka maji, rangi nzuri haiishi. Tunaweka maji, uongeze maji. Sasa mtoto akitembea huko kama amekunywa anashika, tunakunywa soda. Umeuza mayai. Mayai ile ambayo inaweza kusaidia huyo mtoto pema. Worry. Worry inakunyima hata wewe mwenyewe. Uuze maziwa, ukunywe strong tea. That worry phobia. Hiyo ndio that wrong spirit ile ambayo huwezi kufikiria. Huwezi kufikiria. Mimi nilikuwa nayo hiyo spirit, nilikuwa nayo wakati mmoja. Nilikuwa naimba kwaya ya shule. Na for the first time wakaninunulia viatu. Viatu vya black. Vile black shoes. Nikivaa, nikitembea, nikifika kwa matope natoa. Afadhali nitembee kwa matope kwa mguu mtupu kuliko kiatu yangu ifanye nini? Sasa maana ya kiatu ni nini? Phobia. Uoga. Sasa utaona jamani, nimetembea kama kuku kwa matope na nimeshika viatu. Na viatu vinamaanisha uvae mguu yako isichafuke. Hii roho inaweza kuwa ndani yako. Unafikiria Mungu yale ambaye anakupangia unayahepa kwa sababu ya hiyo. Finally, the wrong spirit, it is called the spirit of failure. The spirit of failure. Roho mbaya ya kuanguka. Yaani hata hujajaribu kitu tayari wewe umeanguka. Mimi siwezi. You fail before you attempt. Hata hujakijaribu wewe ulianguka tayari. Hii mtihani naenda kufanya, najua mimi sitapita. Wewe ulianguka. Na hata hujafanya. Hujajaribu. Jaribu, fanya, weka Mungu mbele, hata kufanikisha. Mimi sijui kama nitapata kazi na hujatafuta. Mimi sijui kama nitapata promotion hata hujafanya bidii ili wakuone kama you are worthy. Promotion. Failure, that spirit. Spirit ya kujiwekea katika hali ile ambayo si nzuri. Na itakuwa vema ukaweza kufukuzana nayo. Bwana apewe sifa. Ndio sababu Biblia ikatuwekea wazi unapoangalia kitabu cha Waefeso kile ambacho tumesomewa, Ephesians, Waefeso 6 kifungu cha 11 mpaka 13, kikasema sisi hatupigani vita kwa yale tunayaona kwa macho. Vita vyetu si vya mwili na damu, bali ni vya roho. Roho ambaye ako katika ulimwengu huu, roho ambaye anaingia ndani na anakuweka vitu vingine ndani ya maishani mwako. Ndio uliona kabla ya kusema hiyo, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 ilisema vizuri ya kwamba walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Unajua, katika hali hii tunapoinua roho za aina hii maishani mwetu, ni sawa na kutoa sadaka kwa vitu ambavyo vitatuangamiza, ambavyo si vyema.
Soma Kumbukumbu la Torati ile ambayo tumesomewa, na nataka nimalizie kwa Waefeso hiyo sura ya 6 kifungu cha 11 kinasema vizuri ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, ubaya wa Ibilisi, ubaya wa Ibilisi. Ningekuwa na wakati ningewaambia zile spirit vile zinakaa. Miongoni mwa zile spirit tunaita shetani, lakini kuna zingine kama Salmuru na zingine tofauti ambazo ningekuwa na nafasi ningestaja, lakini naona wakati umeenda. Zingine hizo za shetani Lucifer, zingine kama Mammon na vitu vingine, bali Biblia inatuambia tuvae silaha, tuvae silaha, kwa maana vita vyetu si vya mwili na damu. Na kifungu cha 12 nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme za mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Na kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu. Silaha yetu, na sana sana silaha kubwa ni silaha ya neno. Unapojua neno, utaepukana na hizo roho. Yesu mwenyewe alikumbana na hizo. Shetani akasema kwa roho zake, toa huu mawe iwe mkate ule, jitupe hapo chini, fanya hili. Na akasema imeandikwa. Kila mara Yesu alikuwa anasema imefanya nini? Neno. Kama hujui neno, mwingine atakupotosha. Kama hujui neno, utamtumikia ibilisi bila wewe kujua. Kama hujui neno, utakuwa agent wa adui bila wewe kujua. Lazima neno liwe na utajiri ndani ya mioyo yetu, na likiwa na utajiri ndani ya moyo wako, wewe utakuwa na silaha ya kupingana na hizi hila za mwovu shetani. You will be able to extinguish the powers of darkness, the fires of the enemy, ili uweze kusimama. Yeye anasema hivi. Silaha ya pili ni maombi. Kila mara udumu kwa maombi. Ndio naona sisi Mungu akatupa nafasi tukatenga Wednesday saa 8 kamili hapa. Tuko na maombi na tunaomba, tunamlilia Mungu, kwa maana yale tunapitia si ya mwanadamu, ni hali ya nguvu za giza ambazo bila silaha ya maombi huwezi. Maombi yana umuhimu kwa kipekee. Ibilisi ana mishale zake, anajua jinsi ya kutwist ukweli, lakini kwa maombi Mungu ana uwezo wa kukufanya wewe usimame. Na jambo la mwisho, silaha nyingine ni ushirika kama huu. Unapokuwa pamoja na wengine, unaposikia hata ushuhuda wa wengine, una uwezo wa kusimama. Praise God. Una uwezo wa kuinuka. Unajua you are on the right track. Hujui, huwezi kusema mimi labda imenikumba tu. Na ndio sababu Biblia inasema hakuna jambo geni linalofanyika chini ya jua ambalo halijafanyika kwingine. Mungu wa amani atulinde, atupe silaha ya kutosha, tusimame, tuweze kuwa wale ambao tunaweza kujua Ibilisi hapa anataka nini. Labda anataka kufanya wewe ulete vurugu kwa familia, ulete laana kwa familia, uwe na vikwazo kwa familia, hata uweze kutoroka nyumba yako, hata uweze kuleta vikwazo vingine kwa nyumba yako. Najua wakati mwingine spiriti kama hizi wengine tumeinherit, tumezitoa kwa Kwa wale ambao walikuwa mbele yetu. Kuna watu wengine ambao hawakutaka kusoma, hawakutaka kusoma, na sisi tunatoka kwa laini hii. Ni lazima ujue neno liko kiasi gani ndani yako. Kuna watu wengine ambao hawakutaka kufanya hata kuingia kusimama kwenye ndoa, na sisi tunatoka laini hiyo. Ni lazima ujue nitasimama vipi ili nikaweze kupinga huyu spirit wa deception, spirit wa uongo, spirit wa ushawishi, spirit wa kuleta mambo mengi, ili usimame wima. Na unapofanya hivyo, unaanza familia ya ushindi. Bwana asifiwe. Unaanza familia ya ushindi. Wacha niwaambie mambo ya Ibrahimu. Ibrahimu alitoka kwa familia ambayo ilikuwa inaabudu miungu, inaabudu the moon, wanaangalia mwezi kama mungu wao. Hiyo ndio ilikuwa familia ya Tera, familia ya Ibrahimu. Na Ibrahimu akasema, mimi haya natoka, na Mungu akasema toka, uende mahali nitakuonyesha. Kama hujatoka ndani, yatakuandama. Kama hujakiri damu ya Yesu ikuoshe, hivyo vitu vitakuandama, kwa maana wewe unatoka kwa lini, kwa familia hiyo. That is your lineage. Hiyo ndiyo familia yako. Uangalie nyuma, uone vile historia yako inavyosema, na uweze kuanza mwanzo mpya, mwanzo mpya, familia mpya, uzao mpya, ule ambao una imani.